Mtazamaji wa HOTMIX ya EATV katika mjadala. Jina langu ni Samson Charles. Kila siku za Jumatatu huwa tunakutana katika mijadala ya kijamii zaidi. Hii leo tutakuwa tukiangazia mengi sana ambayo yanahusu namna ambavyo mgawanyo wa mali za ndoa kisheria, mgawanyo wa mali ndoa inapovunjika kisheria, mgawanyo wa mali unatakiwa vipi? Kumbuka kila kitu unachokifanya ni kwa mujibu wa sheria. Hata kama unatazama TV kwa mujibu wa sheria, unapotembea barabarani upo huru, hiyo ni kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kila kitu kina sheria. Kufunga ndoa ni kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kila jambo lina sheria. Hatuombei muachane, hatuombei tuachane, lakini huwa yanatokea. Nikiwa na mwanasheria hapa Bashiri Yakubu. Asante sana Bashiri. Hatushinikizi watu waachane, lakini haya mambo huwa yanatokea bwana.
Na hapana, na hatuwezi kufanya hivyo. Yeah.
Sasa mantiki yake kama unasema kwamba kila jambo ni sheria, hata katika masuala ya mgawanyo wa mali hapa kuna jambo ambalo wanandoa lazima walifahamu.
Sawa sawa.
Karibu.
Asante. Kwanza niseme kwamba ndoa inapovunjika, ndoa inapokuwa imevunjika, yako mambo matatu huwa yanafuata. Jambo la kwanza huwa ni wapi watoto waende kama wapo. Jambo la pili ni namna gani wale watoto wapate matunzo yao. Kwanza waende wapi? Lakini pili, huko watakako kwenda ni namna gani watapata matunzo yao. Halafu jambo la tatu huwa ni habari ya kugawana mali, kwamba je, hawa watu waliotengana ambao wameachana hawa, kulikuwa na mali yoyote ambayo wamechuma? Kwa hiyo mambo matatu ndio yanapovunjika. Watoto wanaenda wapi? Huko wanakokwenda watakula nini? Wataishi vipi? Na jambo la tatu, kuna mali, na kama kuna mali, hizo mali zinagawanywa vipi? Huyu anapata nini na huyu anapata nini?
Nini? Sawa sawa. Sasa katika muktadha wa mali kumekuwa na maswali mengi sana. Na hapo sasa tukijaribu kuangalia kisheria, mambo yakoje kisheria katika muktadha wa mali?
Sasa labda jambo la kwanza nizungumzie habari ya kugawana mali.
Naam.
Watu wanahitaji kujua labda ni mali gani za ndoa zinatakiwa kugawanywa, kwa sababu kwenye ndoa kuna mali nyingi. Kuna mali ambazo wakati wanaoana zilikuwepo, lakini kuna mali ambazo zinapatikana wakati watu wamefanyaje, wameoana.
Yeah. Wameshaoana.
Sasa ni mali za aina gani zinatakiwa kugawanywa? Kimsingi mali ambazo zinatakiwa kugawanywa, sheria inasema kwamba ni zile ambazo zimepatikana kwa jitihada za pamoja. Hapa kuna mwanamke, hapa kuna mwanaume. Sasa zile mali ambazo wamezipata kwa jitihada ya pamoja ndizo zinazotakiwa kugawanywa. Zile ambazo hazijapatikana kwa jitihada ya pamoja.
Umemkuta anakuoa yuko kwenye nyumba yake. Kwa mfano, huo ni mfano. Nimekudakia tu.
Kwa hiyo zile ambazo mmezituma kwa pamoja zile ndio zinatakiwa kugawanywa. Zile ambazo hamjazituma kwa pamoja hazitakiwi kugawanywa. Sheria kuna kitu nakisema inaitwa joint effort. Joint effort ni nguvu za pamoja au jitihada za pamoja katika kupatikana kwa mali. Zile ambazo mmezipata kwa jitihada za pamoja au nguvu za pamoja ndizo mnazotakiwa kugawana. Nje ya hapo hapatakiwa kugawana hizo mali.
Na wakati huo tuendelee kukumbushana ni sheria ya mwaka gani, namba ngapi na kadhalika.
Actually hii ni sheria ya ndoa. Ni mwaka 71, lakini imefanyiwa marekebisho mengi, lakini marekebisho ya mwisho yamefanyiwa mwaka 2010. Na kipengele specifically kinachoongelea kugawana mali ni kifungu cha 114 cha sheria hiyo. Labda nielezee jambo jingine hapo hapo. Kuna mali za aina mbili kwenye ndoa. Kuna zile ambazo zimepatikana kabla ya ndoa. Alafu kuna zile ambazo zimepatikana wakati wa ndoa.
Ndoa.
Kwa mfano wewe una mali yako hapa sasa hivi na haujaoa, una nyumba yako, una gari yako, una kiwanja, una kila kitu, lakini haujafanyaje?
Sijaoa.
Haujaoa. Baadaye umeoa. Katika kuoa mmeongeza mali nyingine. Ulikuwa na nyumba moja, mna mbili, una viwanja viwili, mna vitatu mpaka vinne na kuendelea. Sasa hizi ni mali za aina mbili tofauti. Kuna hizi ambazo zimepatikana kabla ya ndoa na kuna hizi ambazo zimepatikana baada ya ndoa. Sasa zinagawanywa vipi? Kwa sababu wewe umenikuta na mali.
Na.
Lakini nyingine tukazipata tukiwa wote. Tunagawanya lipi, tunaacha lipi? Kimsingi ni kwamba tuanze na hizi ambazo zimepatikana kabla ya ndoa. Hizi ambazo zimepatikana kabla ya ndoa hizi, sheria inasema kwa ujumla hazitaki kugawanywa, isipokuwa kuna mazingira zinatakiwa kugawanywa.
Aha.
Kwa ujumla hazitaki kugawanywa, lakini kuna mazingira zinatakiwa kugawanywa. Mazingira ambayo hazitaki ambayo zinatakiwa kugawanywa ni kwa mfano, kwa hiari yenu mmeamua ile mali ambayo imepatikana kabla ya ndoa kuifanya kuwa ya ndoa.
Kwa mfano una kiwanja, umemuoa mwanamke. Baada ya kumuoa mwanamke mkaandika kwamba hiki kiwanja ni cha kwangu, lakini kuanzia leo kitakuwa chetu sote.
Sote.
Tayari mmekifanya kiwe cha nini? Cha ndoa. Na ndoa ikivunjika mtatakiwa mgawane hicho kiwanja. Sawa sawa.
Pamoja kwa amekuta nacho.
Moja kutaja. Au wakati mwingine watu wengine wanafikia hatua labda wana mpaka hati ya nyumba au hati ya nini. Wanachukua jina mtu anabadilisha, labda kulikuwa na jina la Sam peke yake. Wanabadilisha lile jina la mwana na la mwanamke. Kwa hiyo hii automatically ni kwamba mmekubaliana hiyo mali iwe yenu wote. Na in case ndoa ikivunjika mtatakiwa kugawana hiyo mali. Hiyo ni moja. Ya pili ni kwamba inatokea kimatendo, kimazingira, kwamba wewe umenikuta nina mali. Sawa.
Naam.
Kwa mfano umenikuta nina nyumba, lakini nyumba hiyo haijaisha, labda ina milango ina nini, lakini unakuta nayo. Baada ya kukuoa, labda baada ya kumuoa mwanamke ndio tukaimalizia, tukaweka milango, tukaipaka rangi,
Kwa kuchangachanga mishahara labda.
kabla ya hapo kila kitu mchango ikakamilika, nyumba ikawa vizuri. Sawa sawa, tayari ile automatically nayo inakuwa ni ya nini? Ni ya ndoa.
Ni ndoa.
Japokuwa kiwanja kilikuwa cha kwangu kabla sijamuoa mwanamke, na nyumba ile wakati naianza ilikuwa ni ya kwangu peke yangu, lakini kwa sababu wakati niko na mwanamke kuna vitu nimeongezea nikiwa naye na ikakamilika, basi automatically hii inaingia katika mali ambazo ni za ndoa, na ndoa itakapovunjika tutakiwa kugawana hii mali.
Wacha masiara.
Iko hivyo.
Sasa kimsingi mtu nimemuoa msichana afu kanikuta nina shamba langu, kanikuta na nyumba yangu na kadhalika. Itakuwaje rasmi sasa hivi ni vitu vya ndoa? Ndio sisi ni mwili mmoja. Kwa mfano nikitaka nitumie ule umimi kwamba huyu mtu tukija kuvurugana asipate kitu, atajuaje haki yake? Endapo tutasema kwamba hiki sasa ni kiwanja chetu mimi na yeye tumeamua kufunga ndoa. Yaani kuna mkataba tutaingia kwamba kuanzia leo hii ni nyumba ya Mr. and Mrs. Sam kwamba na kadhalika. Yaani atajuaje sasa hicho kitu ni rasmi cha kwao?
Swala la kujua sijui nilisemeje au niliwekeje, lakini swala la msingi ni kama hivi tunapofanya vipindi, labda kuandika kwenye magazeti ya sehemu nyingine, watu wanatakiwa kujua, wape maelezo wajue kwamba ni kitu gani kinatakiwa kiwe cha ndoa, ni kitu gani sio cha ndoa, na ni wakati gani kitu ambacho hakikuwa cha ndoa kinakuwa cha ndoa, kama ambavyo tumesema. Kwa hiyo swala la kujua ni uelewa wa mtu mwenyewe, kama unavyojua katika mambo mengine ya sheria. Nategemea unalijua jambo hilo. Ili uweze kupata haki yako ni lazima uwe unaijua kwanza. Uweze ukapata haki ambayo ufanyije?
Hujui.
Huijui. Labda nielezee kitu kingine kimoja kizuri tu. Kuna swala hili tumesema kwamba mali ya ndoa ni ile ambayo imepatikana kwa mchango wa pamoja au jitihada za pamoja au juhudi za pamoja. Watu wengi hudhani kuwa juhudi za pamoja ni leta nilete. Leta nilete ina maana kwamba mimi nikileta labda mfuko wa simenti na mwanamke naye alete mfuko wa simenti, ndio inakuwa kwetu pamoja.
Wa cement.
Au mimi nikichangia labda milioni 3, mwanamke naye achangie milioni 3, ndio itakuwa kwetu pamoja. Hapana, haiko hivyo. Huo ni mchango, yes, ni sehemu ya mchango ya kwamba ni mchango umepata mali pamoja. Lakini hiyo ni maana fupi sana au ndogo ya tafsiri ya neno juhudi za pamoja au mchango katika kupatikana mali za ndoa. Ni kwamba sheria imezifanya hata kazi za nyumbani, kuosha vyombo, kupika, kusafisha, kulinda nyumba, nazo ni sehemu ya mchango katika kupatikana kwa mali.
Pamoja kwa haleti sementi.
Aleti simenti.
Sasa
Mfano wake ni kwamba mwanaume wewe unakwenda kuleta hela. Wewe ndio unafanya kazi. Unafanya kazi, unaleta hela. Mwanamke afanye kazi yote. Yuko nyumbani. Kazi yake ni kupika, kusafisha nyumba, kulinda watoto, kuhakikisha nyumba iko salama. Huu ni mchango wake. Na mtakapokuja kuachana kwa talaka au kutengana kwa namna yote ile, ni lazima mali mgawane, kwa sababu na hule ni mchango wake. Hata kama hajawahi kutoa shilingi 10 yake mfukoni kuiweka. Kwa hiyo tunasema kwamba hata zile kazi za nyumbani, domestic duties, nazo ni mchango katika kupatikana kwa mali.
Bwana, habari ndio hiyo kwa wale ambao mnawaita wamama ambao hawana kazi mnawaita magolikipa. Na muda mchache ujao kuna mengi ambayo yataendelea na tutapokea simu yako. Usitoke. Bwana, asante sana kama upo Mtwara hapo na Nyamba katika maeneo ya Dinyecha kwa kufuatilia Hotmix ya EATV, bila kusahau ndugu zangu mlioko Tukuyu mjini hapo mkoani Mbeya. Kwenye ukurasa wetu wa Facebook nimekuuliza swali lako kuhusiana na masuala haya ya kugawana mali mara baada ya kuachana, na nimekuuliza swali lolote na vivyo nimehitaji maoni yako. Nipitie mawili matatu. Namuona Haji Ali Aishi, huyu anatokea Singida Town, namuona kwenye Facebook hapa, anasema naona kama wanaume huaga tunanyanyaswa, maana unakuta mtu director, naomba maoni, unakuta mtu unaoa Sawa sawa, hao ni wale ambao wanaendelea kumiminika na vitu vyako moja kwa moja. Abdul anasema huyo anatokea Moro. Tulio wengi tunajua mali inayogawanywa na watu walipata wakati wapo pamoja, lakini kama mali iliyochumwa kabla ya ndoa, hasa maamuzi yapo kwa mwenye mali, ampe kama kiinua mgongo au asimpe. Sawa, maoni mengine yanaendelea kumiminika, kukiwa na maana kwamba pointi ya msingi ya kukazia ni ile ambayo hata kama mke wako hana kazi ama mumeo hana ajira, wewe unaenda unarudi unakuta labda mumeo kadeki ule ni mchango kwenye ndoa, si ndio Bwana Bashiri?
Sawa. Sheria imefanya kumlinda mwanamke kwamba kwa sababu yake ya kubaki nyumbani, ule ni mchango mkubwa kwake.
Mwanamke wa sasa kwa sababu
Ile kazi ya kubaki nyumbani, analea watoto wako, anasafisha nyumba yako iko safi muda wote, nyumba iko salama, kila kitu kiko vizuri, anakupikia, anakufulia. Ile watu wengi wamekuwa kidharau, lakini ile ni mchango katika kupatikana kwa mali. Wewe nenda huko kutoka nje, nenda kutafuta hizo hela, ulete ndani, yeye afanye hizo kazi ndani. Siku mnakuja kuvunja ndoa, anatakiwa kupata mgao wa mali kutokana na ile kazi ambayo alikuwa anaifanya kwako.
Sawa sawa sawa.
Ya, kwa hiyo iliwekwa kulinda wanawake. Zamani haikuwepo, lakini kuna kipindi fulani ikaja ikaingizwa kwenye sheria.
Sasa kuna vijana wenzetu kama mimi na wewe huwa anajikuta anaishi na mtu mpaka miaka 2 hajamuoa. Hivi hapo mambo yanakuwaje kwaje? Kwa sababu na hizi kisheria mpaka miezi 6 tunaweza tukaita ndoa.
Yeah.
Hawa tukija kuparaganyika
Kimsingi iko hivi, sheria ya ndoa kifungu cha 160 kimeelezea hii sheria inaitwa presumption of marriage. Presumption of marriage ni aina ya ndoa ambayo ukikaa na mtu kwa muda wa kuanzia miaka 2 na kwenda mbele inahesabika hii ni ndoa. Ukae naye kuanzia kwa miaka 2 na kwenda mbele.
kwenda mbele.
Lakini imesisitiza kwamba katikati humu kipindi cha miaka 2 kihesabike vizuri, kusiwe na muda ambao mlikuwa unakatika, labda miezi 6 mko wote, miezi 6 mko wote, haitahesabika hiyo. Iwe ni ile miaka 2 frequently mko wote, na kama kuna kutokuwa pamoja labda wiki moja wiki mbili, ndo muda ambao unahesabika kwamba miaka 2 inatimia. Sasa hii ikoje? Ni kwamba je, ndoa ya namna hii nayo inastahili mgao inapokuwa inavunjika? Jibu ni ndio. Kifungu cha 114 cha sheria ya ndoa kimeeleza vizuri. Kimesema kwamba hata ndoa za namna hii ambazo tunaita presumption of marriage, umekaa naye mtu mwaka mmoja, miaka 2, mko wote na kwenda mbele, hamjafunga ndoa yote, hamjafunga kanisani, hamjafunga msikitini, hamjafunga ya kimila, hamjafanya ndoa aina yoyote ile, lakini mmekaa wote tu miaka 2 na kwenda mbele, tayari hiyo ni ndoa. Na mnapoachana mnatakiwa kuwa mmegawana mali. Lakini pia hata kuachana kwa ndoa ya namna hii unatakiwa uende mahakamani kuchukua talaka. Sheria ilipofanywa marekebisho mwaka 2010, sheria ya ndoa imeweka wazi kabisa kwamba hata ndoa hii ya miaka 2 tunayoisema hii ya kukaa wote miaka 2, inapokuwa mnaachana ni lazima mtu akachukue talaka na apate haki zake za msingi ikiwemo kugawana mali.
Naam. Kumekuwa kuna aina nyingi sana za ndoa na ulishia kuzielezea kulingana na imani za watu, dini. Kwa mfano upande wa ndugu zetu Waislamu, anaruhusiwa kuwa na wake mpaka 4. Akiachana na mmoja pale, mambo yako vipi?
Okay. Kimsingi ni kwamba sheria ilichokisema katika swala la kugawana mali imesema kwamba ni mchango wa mtu katika kupatikana kwa ile mali.
Okay.
Umechangia nini katika kupatikana kwa ile mali? Tuchukulie kwamba labda wake wako wanne, mmoja ndiye anatakiwa aondoke kwa talaka, na labda mali zilizopo kuna nyumba mbili au kuna nyumba moja. Tuchukulie kuna nyumba moja. Swali litakalojiulizwa wakati mwanamke anaondoka huyu ni amechangia nini katika ile nyumba?
Alikuwa anadeki, anapika,
Alikuwa mondani, amechangia nini? Amechangia nini? Mchango wake uko kiasi gani katika kupatikana kwa ile nyumba? Na kupatikana kwa nyumba sio kwamba katika kujengwa kwake wakati inajengwa. Hapana, kwamba hata kama alikuta, lakini alivyoikuta akakaa mle ndani, huo muda aliokaa ana mchango gani katika kupatikana kwa ile nyumba, katika kuwepo au kupatikana kwa ile nyumba? Kwa sababu nyumba inaweza kupatikana au ikawa imeendelezwa. Sasa mchango wake ni upi katika kupatikana kwake au katika kuendelezwa kwake katika ile nyumba? Kwa hiyo yule anayetoka atapimiwa mchango kutokana na kiwango alichofanyaje, alichochangia.
alichochangia.
Kama hakuchangia chochote, inaonekana hakuna mchango wote, watu wengine wanaoa miezi 6 miezi 3 ameondoka, hakuna mchango wote, ataondoka hivyo hivyo. Lakini ikipimwa ikaonekana kwamba kuna mchango chochote alichokifanya pale, atatakiwa apate. Na nani anapima mchango huu? Actually mahakama ndio ina mamlaka ya kupima mchango huu siku zote. Shauri la talaka linapokuwa limefunguliwa na talaka ikawa imetoka na tukaenda kwenye habari ya kugawana mali, mahakama ndio inaweza ikapima. Inapimaje?
Kwa ushahidi ambao unatolewa. Mama atasema nini mahakamani? Kwamba mimi nilikuta hiki na hiki, nikaa nafanya hivi na hivi na hivi na hivi, ushahidi wangu ni huu hapa. Na baba atasemaje mahakamani? Mahakama itapima kwa ushahidi huo na itaangalia nani amechangia nini ili iweze kumpa nini. Nizungumze jambo jingine haraka haraka. Huwa kuna hii imani ya kwamba watu wakiachana wanajua mgao ni nusu kwa nusu. Habari hii si kweli.
Pasu kwa pasu hakuna.
Hakuna sheria inasema pasu kwa pasu. Hapana. Sheria inayosema ni hivyo hivyo nilivyosema. Kwa nisema kitu joint effort, mchango wa pamoja, jitihada za pamoja katika kupatikana kwa hiyo mali. Wewe umechangia nini ndicho utakachokipata kwa asilimia zako, na huyu amechangia nini ndicho atakachobaki nacho.
Kwa kama kwa nusu.
Lakini hamna habari ya nusu kwa nusu.
Kwa kama aliweka milango na madirisha, atapewa madirisha na mabati kama aliongezea.
Habari hiyo hamna. Kama mchango wake labda una rank kwenye madirisha na milango, atapimiwa hicho kipata. Ndio atatakiwa akipate.
Kuna kazi sana.
Kama mchango wake labda ni zaidi ya hilo, labda umekuta nyumba haina chochote, mtu amejenga, ameongeza, ameweka fence, mchango wake ni mkubwa kuliko alichokikuta, basi atapata hata kikubwa zaidi kuliko kile alichokikuta. Lakini kitu kingine ambacho mahakama imekuwa ikiamua mara nyingi na ambacho kimesemwa na sheria ni kwamba sio lazima wagawane nyumba yenyewe kama yenyewe. Mahakama pia inaweza ikatoa amri ya kuuzwa ile mali ili watu wagawane pesa kwa njia ya asilimia. Sio lazima itolewe amri kwamba sasa nyumba hii tunajenga ukuta hapa nusu, mama kushoto, baba kulia, hapana. Inaweza ikatolewa amri kwamba uzeni, alafu watu watagawanya pesa kwa njia ya asilimia.
Sawa. Lakini washauri watu wasiachane kwa kifupi. Si ndio?
Hatusemi watu wachane, tunasema mambo ambayo yapo. Kwa sababu hata sheria wakati inatungwa ya ndoa ilikuwa inajua, ilikuwa ipendi watu wachane, isipokuwa ni mambo ambayo tayari yapo. Sasa unaiacha hivi hivi, watu watauana.
Yapo. Bwana we.
Ukiacha hivi watu watauana. Kwa hiyo inajengea mazingira ili mambo yaende vizuri.
Sasa.
Yeah.
Sasa ndugu yangu Bashir Yakub kwa kuja.
Asante.
Bwana, msipange kuachana. Kuachana ni kubaya. Mimi ni Samson Charles. Tuonane tena siku ya kesho.